رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, nataka kwa sababu waziri wa ardhi yuko humu, atuambie ni nani hasa kati yake au kati ya wizara yake na watu wa TANAPA au wizara ya utalii wanaohusika na masuala ya ardhi ya nchi hii. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, leo tunavyozungumza, na nataka niunge mkono taarifa ya kamati iliyosema mambo yanayoitwa vigingi vinavyowekwa kwenye miji ya watu na kwenye ardhi za watu yasitishwe mara moja. Mheshimiwa Spika, sijui kama nchi hii tunafikiria vizuri kwamba leo wafugaji wa nchi hii wakiamua hata kwa siku 10 peke yake kuzuia mifugo yao kuuza nyama, mtatoa wapi katika nchi hii? Wiki moja iliyopita watu wa Tarime, kata ya Kuihancha, wameenda watu wa TANAPA na DC na grupu la watu wake, anajua alipolitoa. Wanakwenda kwenye vijiji, mwenyekiti wa kijiji hajui, diwani hajui, wanakwenda wanavamia, wanaweka kitu kinaitwa buffer zone mpaka kwenye shule, ndani ya shule, kwenye zahanati, ndani ya miji ya watu, kwenye vungu za watu, wanaingia wanachimba ndani, wanaweka buffer zone ndani kwenye mji wa mtu. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Gibaso kina kaya 120 zote ziko ndani, wanaambiwa watoke hapo, wameishi tangia mwaka 75, kijiji hiko kina usajili. Kijiji cha Karagatonga, kijiji cha Karagatonga, Gibaso, Nyabirongo, kaya zaidi ya 200 zinaambiwa zihame hapo. Ukienda kata ya Goronga, kijiji cha Kenyamosabi, Masanga, ukienda Nyanungu, kijiji cha Nyandage, kijiji cha Kegonga, kaya zaidi ya 2000 zingine. Mheshimiwa Spika, hii hawa watu hawafati utaratibu, hawafati GN, hawafati chochote. Ukienda pale kuna GN namba 235 ya mwaka 1968 iliyosainiwa na Mwalimu Nyerere, inaonesha mipaka yote kuanzia chini mpaka juu upande wa ile mbuga. They just don't care. Mwanakijiji mmoja ng'ombe wake 250 wameswagwa, wameingizwa mbugani. Hii hapa risiti aliyoandikiwa ya shilingi milioni 25. Ng'ombe 250 ikiwemo ndama ambaye hana thamani ya shilingi 20,000 analipishwa shilingi milioni 25. Mheshimiwa Spika, milioni 25. Fikiria hata mbunge mwenyewe ambaye anapata mshahara hapa aambiwe kutoa shilingi milioni 25. Milioni 25. Ukichukua hizi karatasi, bei, mwingine ana ng'ombe 54 analipishwa shilingi 540,000. Mwingine ana ng'ombe 54 hao hao analipishwa milioni 5,400,000. Risiti feki. Watu wanalipishwa mpaka shilingi milioni 100. Hebu imagine katika nchi hii milioni 100 unamlipisha mfugaji. Ng'ombe zaidi ya 15,851 wamekamatwa na watu wa TANAPA. Kijana mmoja babake alikamatwa ng'ombe 400.
Wamekamatwa kwenye buffer zone au ndani ya hifadhi?
Nazungumzia masuala ya buffer zone, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika. Kijana mmoja ng'ombe wao 400 wamekamatwa, wamefanya kesi, wamefika mpaka High Court. High Court imerule kwamba apatiwe ng'ombe wa kwao 400, amekuta ng'ombe 25 peke yake. Huo ndio unyama ambao watu wa nchi hii wanafanyiwa, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Heche, japo sina hakika sana na kinachoendelea huko, lakini Tarime mimi navijua Gibaso nini vyote vijiji navifahamu vile. Huwezi kuweka buffer zone kule kwa sababu ni hard edge.
Mpaka ni huu, mpaka ni huu, na kijiji kiko hapa hapa na nyumba ziko hapa. Sasa hiyo buffer zone utaipata wapi? Yaani haiwezekani. Tunaendelea, Mheshimiwa Felista Bura na Amina Molel.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.